La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Ni kwa sababu ya uzinifu. Magonjwa ambayo kwamba hayatajiki na hayahesabiki, yote yanaletwa na uzinifu. Umasikini, ufukara, yote sababu yake ni uzinifu. Uadui ambao kwamba umeenea katika jamii ya Waislamu leo, yote imeletwa na uzinifu. Kwa nini tuendelee na mfumo huu? Kwa nini tusifate njia ambayo kwamba inastahiki? Kwa nini tusifate ile procedure ambayo kwamba Allah Jalla waala alituwekea, tukawa ni wenye kuhalalisha ndoa zetu, tukawa ni wenye kuhalalisha mambo yetu, tukienda katika mfumo ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Kwa hivyo leo nina ujumbe kwa wazazi, akina mama. Kwanza, nyinyi akina mama mko na usemi katika jamii, mko na usemi katika familia, mko na usemi katika jamii pana ya Uislamu. Wakati mtakaposimama vizuri na kutekeleza haki hii ya usemi vizuri, kubadilisha hali, wallahi hali zitabadilika. Lakini mkizembea tu, kila kitu kitaharibika. Kwa hivyo fahamuni huu usemi ambao kwamba mmepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya wema, jamii itakuwa njema. Mkifundisha, nyinyi ndio mnazaa jamii, nyinyi ndio mnazaa mataifa. Wakati mtapotengeleza, mtakapoimarisha, jamii nzima na mataifa yote yatakuwa ni yenye kuimarika. Lakini sasa leo angalia katika wanawake wa Kiislamu, hao ndio wamekuwa chanzo na sababu ya mabinti zao kuzini. Wazazi leo wanawachagulia mabinti mabwana. Oh, wewe umekuja unataka binti yangu, wewe unafanya kazi gani? Wewe hauna kitu wewe. Huyu anatemwa. Anatafutwa yule mwenye pesa, anatafutwa yule mwenye mali. Hili limechangia. Kwa nini tukimbilia dunia? Na ni nani aliyekwambia kwamba lazima binti yako awe tajiri? Riziki iko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikra zetu za kusema kwamba mimi lazima nichagulie binti yangu mtu tajiri, nani alikwambia kwamba ule utajiri utadumu miaka yote? Mali ni kama maua, yananawiri muda kidogo, kisha yananyauka. Lakini sasa huu ufahamu umepelekea leo mabinti wengi wa Kiislamu kubaki katika uzinifu. Kwa sababu gani? Nyumbani hatakiwi maskini. Sasa amewekwa pale kama kitega uchumi, na hili ni kosa kubwa ambalo kwamba leo wakina mama tumesimamia kufanya hili kosa. Turudi kwa Allah Jalla waala, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika njia ambayo kwamba inastahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wakati atakapowaijieni mtu ambaye kwamba mnaridhia dini yake, mnaridhia tabia yake, ana tabia nzuri, ana dini nzuri, fazawijuhu, huyo muozeni. Na akatoa onyo akasema kwamba msipofanya hivyo mtasababisha maafa, mtasababisha ufisadi, mtasababisha mambo mengi mabaya kwa yule binti. Na haya ndio tunaona leo. Angalia kama jambo la ndoa ya come we stay. Hili mara nyingi pia, kando na makosa ya mabinti, wakati mwingine pia inasababisha na akina mama wenyewe. Mama yeye ameweka vikwazo vigumu ili binti yake aolewe. Binti anaona kwamba hapa sasa mimi sina budi isipokuwa ni kwenda kutafuta mtu niishi naye, wakati nitakapopata mume wa halali ambaye kwamba anaridhiwa na wazazi watanioza. Tunachangia maafa kama haya, tunachangia. Wazazi mnachangia masuala hayo kwa mabinti zenu. Kwa nini iwe hivi? Turudi kwa Allah, tuangalie mafunzo ya dini inasemaje. Hawa mabinti Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza. Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji Na nyote mtakwenda kuulizwa kutokamana na mlivyochunga. Akasema walmar'atu ra'iyatun fi baitiha wa zawjiha, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa namna alivyochunga. Utakwenda sema nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuuliza sababu ya binti yako kuzini ni nini? Sababu ya binti yako kuishi katika ndoa isiyokuwa ya kisheria ni nini? Utasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati ambapo kwamba umekuwa na uwezo wa kubadilisha hili swala, umekuwa na uwezo wa kuleta ndoa ambayo kwamba ni halali kwa wasichana wetu. Kwa hivyo akina mama, mna jukumu hili, liangalieni kwa umakini zaidi. Vile vile leo utapata mama wa Kiislamu anachangia binti yake kuavya mimba, kutoa mimba. Hili swala kwa nini tunafanya hivi? Hii roho ambayo kwamba wewe na binti mnachanganya kuua, mtakwenda kuilipa na nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini wewe ndio unafaa umwelekeze binti yako aache haramu, aingie katika halali? Leo wewe unakuwa wa kwanza kumwamrisha aavye mimba. Mama wa Kiislamu, utakwenda sema nini mbele ya Allah? Haya maisha tumeishi ni maisha mafupi. Nani anajua? Nani anajua mwisho wake ni upi? Kwa nini umkosee Allah Jalla waala kila siku? Fikiria ni wapi Allah amekutoa. Allah amekutoa mbali, amekupa maisha, amekupa mume, amekupa watoto. Badala umshukuru, leo unasaidiana na watoto wako kumuasi Allah Jalla waala na kutoa nafsi. Bali imekuwa ni fashion ya mtaa. Ati oh, hii mimba unajua sijaipangia. Ah, msichana wangu bado mdogo, yeye bado anasoma, hii mimba hatujaipangia, kwa hivyo cha kufanya ni kutoa mimba. Hii nafsi utakwenda kuilipa na nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ni jambo gani ambalo kwamba unamfunza huyu binti yako? Ni mwelekeo gani ambao kwamba unampa? Mafunzo gani ambayo kwamba unamwachia baada ya wewe kuondoka katika huo ulimwengu? Akina mama wa Kiislamu, mna uwezo wa kubadilisha jamii ya Kiislamu, mna uwezo wa kunyoosha jamii ya Kiislamu. Majumba yetu nyinyi mna uwezo wa kuyatengeza, lakini kama mtasimama na sheria namna inavyotakikana. Tuepushe hizi ndoa za come we stay, tuepushe hizi ndoa za kuolewa na makafiri. Unapata kwamba leo mama anasema mimi sina wasiwasi, najua mume wake ni kafiri, lakini mimi ananiletea pesa, ananipa pesa, ananipa resho yangu, sina wasiwasi. Subhanallah, mna jukumu kubwa kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya kuwachagulia mabinti wanaume, hatutaki maskini, tunataka tajiri. Afadhali binti abaki pale pale nyumbani, anazaa pale pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tamaa ya wazazi, wanataka matajiri, wanataka gari isimame mlangoni, ndiposa watoe binti yao. Anapokuja yeyote kwa binti yako kutaka kumwoa, ikiwa dini yake nzuri, ikiwa tabia zake nzuri, mpe. Acha kuweka masharti mengi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba lazima tujaribu kuiangalia. Tujaribu kuwahalalishia watoto wetu ndoa zao. Wale ambao kwamba umeolewa na makafiri, hakuna ndoa baina ya Muislamu na kafiri. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo tuiangalie vizuri, haya mambo tuyanyoshe. Sitaki niongee sana, nataka nimkaribishe mzungumzaji wa pili Sheikh Faraj, naye azungumzie. Na tumeweka beseni hapo, yeyote ambaye kwamba ana swali